Ukisoma historia ya Yakobo, alipita kwenye mapito, pamoja na kwamba alibarikiwa, lakini bado akaenda kwa mjomba wake Laban, akapita kwenye mapito ya shida, bado haoni zile baraka. Anageuka kwa Mungu ya kwamba Mungu ulisema, lakini mbona hizo baraka sizioni? Licha angekuwa kutengeneza na Esau, lakini Esau amefunga lango ya kumlilia Mungu kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Mungu ahadi zake ni ndio. Mungu aliingilia kati, akageuza moyo wa Esau ili zile kanuni za kufikisha baraka ziweze kutimilika. Akageuza ule moyo wa Esau. Esau aliyokuwa amewafukuza wale watumishi wake walipoletea zawadi ya suluhu, wakasema ya kwamba wanaleta sadaka ya kutengeneza suluhu. Esau akaikataa, akasema ya kwamba kama ni mali na mimi ninazo sitaki. Lakini sasa Mungu alipoingilia kati, Yakobo alikwenda akamlilia Mungu, akamwambia Mungu ulisema, lakini tazama haya mambo hayajatimilika. Yakini siko familia tumefarakana na yale mambo hayawezekaniki. Iko haja ya kumlilia Mungu. Yuko mwanadamu hawezi kuachilia, lakini amebeba baraka zako. Ziko koo zimefarakana watu kwa watu, hawawezi kusonga mbele. Walikuwa na majina makubwa ya koo, lakini sasa majina hayajulikani wala majina hayasikiki. Kwa nini? Huko mmomonyoko wa mahusiano katikati ya familia. Wako watu walikuwa na majina makubwa, wakitembea wanasema ametoka katika ukoo fulani, akizaliwa mtoto akiitwa ni mtoto wa mfalme fulani, lakini ghafla zile koo hazitambuliki tena. Shida iko pale ya kwamba muko mmomonyoko wa mahusiano. Jina huwa linashushwa, kibali kinaondolewa, inabaki vya kawaida kawaida. Hakuna atakayesema kwamba ni ndugu la Daudi akashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayesema mtu fulani akaona kama, lakini zikiwa mahusiano yamekaa vizuri, Mungu amekupa jina, huwa linainuka. Mungu anaingilia kati ili agizo lake, ahadi yake ya kwamba utakuwa taifa kubwa.